Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu Sharh Hadith, Sharhu Thalathatul Usul, sharh ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah, na bado tunaendelea katika al-aslu thani, msingi wa pili. Na katika kikao kilichopita tulisoma maana shahada au maana la ilaha illa Allah, na leo insha Allah tutasoma tafsiri ya aya ambayo kwamba inaelezea la ilaha illa Allah. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ametaja aya mbili ambazo kwamba zinazo tafsiri au zinazobainisha na kuelezea zaidi kuhusu la ilaha illa Allah. Na leo insha Allah tutasoma aya moja peke yake, na katika kikao kitakachokuja tutasoma aya nyingine. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah asema, wa tafsiruha alladhi yuwaddihuha qawluhu ta'ala wa idh qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budun illa alladhi fatarani fa innahu sayahdin waja'alaha kalimatan baqiyatan fi 'aqibihi la'allahum yarji'un. Hizi ni aya miongoni mwa aya katika Surah Az-Zukhruf. Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah asema, wa idh qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi, na pale Ibrahim alipomwambia baba yake na kaumu yake. Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen katika kutafsiri aya hii anasema, Ibrahimu huwa khalilullah, Ibrahim ni rafiki au ni kipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala aliyefika daraja ya juu kabisa ya mapenzi. Tena Imamul Hunafa, Ibrahim alayhi salam ni kiongozi wa watu waliokuwa wamoja, yani wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa haki. Wa afdalu rusuli baada Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na ni mbora wa mitume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa abuhu Azar, na baba yake alikuwa akiitwa Azar. Wa qawluhu innani bara'un mimma ta'budun, hakika mimi ninajitenga mbali na hayo mnayoyaabudu. Sheikh anasema bara'un sifatun mushabbahatun bil bara'ati, neno bara ni sifa ambayo kwamba inayofanana na kuonesha kujitenga, yani kutakasika kabisa. Wa hiya ablaghu min bari'in, hiyo bara, neno bara ni neno ambalo kwamba lenye msisitizo zaidi na ni neno ambalo kwamba lenye nguvu zaidi kuliko neno la bari. Na utakuta Allah subhanahu wa ta'ala hata katika hii aya amesema, ametumia innani bara'un mimma ta'budun, bara. Nabii Ibrahim hakusema innani bari, kwa sababu hii baraa lina nguvu zaidi kuliko bari. Mtu aweza kusema ana bara'un minal mushrikina wa ahli, mimi niko mbali kabisa na shirki na wale wetu watu wenye kufanya shirki. Na vile vile mtu aweza kusema bari kama kuweza kusema ana bari mimma qalahu fulan, mimi niko Mbali, sijasema yale maneno aliyesema nani fulani. Hii baraa lina nguvu zaidi na liko kamili zaidi kuliko bari. Bari mtu unaweza kukataa kitu kimoja au mahali fulani, lakini baraa yani unakataa kila kitu kamilifu. Ndio Sheikh anasema, Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen anasema baraun sifatun mushabbahatun bil baraati, ni sifa inayofanana na kuonesha kujitenga, yani kutakasika kabisa na shirk. Wa hiya ablaghu min bari, nayo ni yenye msisitizo na nguvu zaidi kuliko neno la bari. Wa qawluhu innani bara'un mimma ta'budun, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala amesema, hakika mimi niko mbali kabisa na kujitenga na yale mnayoyaabudu. Yuwafi qawla la ilaha, neno hii innani bara'un mimma ta'budun inafanana na kauli ya la ilaha, la ilaha, innani bara'un mimma ta'budun inafanana na la ilaha, yani hakuna Mungu. Illa alladhi fatarani, isipokuwa yule aliyeniumba, ai khalaqani ibtidaan ala alfitrati, yani yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeniumba tangu mwanzo juu ya maumbile ya asili. Wa qawluhu illa alladhi fatarani, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala amesema illa alladhi fatarani, isipokuwa yule aliyeniumba. Yuwafi qawlahu illa Allah, neno hili illa alladhi fatarani inaendana na kauli ya illa Allah. Kwa hivyo innani bara'un mimma ta'budun, hii ni la ilaha, hii innani bara'un mimma ta'budun, hii ni la ilaha. Illa alladhi fatarani, hii nayo nini? Illa Allah, inaendana sawa sawa na illa Allah. Fahuwa subhanahu wa ta'ala la sharika lahu fi mulkihi, basi yeye Allah subhanahu wa ta'ala hana mshirika wowote katika ufalme na umiliki wake. Wa dalilu dhalika qawluhu ta'ala, na dalili ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala amesema, ala lahul khalqu wal amr, fahamuni kuumba na amri ni zake yeye. Tabarakallahu rabbul alamin, ametukuka kabisa Allah subhanahu wa ta'ala, mola mlezi wa viumbe vyote. Ndio Sheikh anasema fa fi hadhihi alayati hasrul khalq, basi katika aya kama hii ni kuna khususia, yani kuna kuwekwa ukomo wa uumbaji. Wal amr lillahi rabbil alamin wahda, na amri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mola wa ulimwengu wote. Falahu lkhalqu wa lahu al-amr, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ni muumbaji, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye amri zote. Alkauniyu, amri za kimaumbile, za kiungu, za kidunia. Alshar'iyu, na amri za kisheria na za dini. Fa innahu sayahdin, wa qawluhu fa innahu sayahdin, kwani yeye ataniongoa. Sayahdin ay sayadulluni ala alhaq, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ataniongoza kwenye haki. Wa yuwaffiquni lahu, na atanipa tawfiq, yani uwezo na msaada wa kuifuata haki hiyo. Wajaalaha, na akalifanya hili, ay hadhihi alkalima, akaifanya akaiweka neno hili la ilaha illa Allah, wa hiya albaraatu min kulli ma'budin siwa Allah, nalo ni kujitoa na kujitenga kabisa, yani kujikanusha na kila kitu ambacho kwamba kinachoabudiwa kisichokuwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Ndio Allah akasema wajaalaha kalimatan baqiyatan fi aqbihi, liwe neno lenye kubaki katika vizazi vyake, ai fi dhurriyatihi, katika watoto wake na wajukuu wake na uzao wake wote kwa ujumla. La'allahum yarji'un, ili waregee. La'allahum yarji'un ay ilaiha min ashirk, ili wapate kurejea kwake wakaacha ushirikina. Basi insha Allah leo tutakoma hapa. Allah akijalia, katika kikao tutakachokuja tutakuwa ni wenye kutaja aya nyingine ya pili ambayo kwamba inayobainisha la ilaha illa Allah. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala mpaka hapa atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.